Jumapili hii katika Church Breakfast.
Sisi ni wale tunaopendwa na Mungu, yale mabaki tunaopendwa na Mungu.
Wow, ni siku njema kabisa ambapo tumekutana ndani ya Church Breakfast exclusive interview kuweza kuhakikisha kwamba tunafahamu mawili matatu kutoka kwa mgeni wangu ambaye niko naye hapa, nikipewa nguvu na ngome ya Yesu Kristo kwa muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Asante sana Linus katika uchanganyaji wa picha hapo TX, lakini pia nyuma ya kamera yuko Shivo Master King Daimuma. My name is Boniface Magupa, you are most welcome. Niko fiti. Ala, Rachel Sammy, karibu sana.
Asante sana.
Ya, dunia inakutazama wewe na wewe unaitazama.
Yeah. Yeah.
Umewahi kuishi maisha gani mabaya duniani kabla hujaokoka? Umezaliwa vipi wewe? Hebu tuanzie hapo kwanza.
Mimi nadhani
Before and after.
mi nadhani kila mtu kabla hajampokea Kristo kuna maisha ambayo alikuwa anayaishi.
Ehe. Sawa.
Hasa inategemeana ni maisha ya aina gani na pia inategemeana ni background gani ya familia ambayo alikuwa nayo.
Oh yes. Oh yes.
Yeah.
Okay, sasa mimi naongea na Rachel. Kweli wote tuna maisha tuliyoishi. Wewe ulikuwa na maisha gani before?
Siwezi nikasema yalikuwa mazuri sana au mabaya sana, ila yalikuwa mabaya ambayo tu hayampendezi Mungu.
Oh yes. Ndio. Okay.
Yeah.
Yaani umeunganisha.
Yeah, nimeunganisha yote yalikuwa hayampendezi Mungu.
Okay. Mabaya, kuna uvutaji, kuna uzinzi, kuna usengenyaji.
Sijawahi kuvuta.
Sasa usiachacha, umesema umeunganisha. Umeona eh? Sawa. Kuna kisebusebu, yani mtu kitoa neno hapa peleka hapa. Kuna maisha fulani yale anasa nini. Umeshawahi kuishi maisha ya anasa, yani unatumia sana hela?
Hapana.
Hapana. Marafiki zako wa before hujaokoka walikuwa ni watu wa aina gani?
Nimekutana na marafiki tofauti tofauti.
Okay.
Kuna wengine ambao walikuwa wanapenda sana kwenda club.
Aha.
Yeah.
Marafiki zako wenyewe walikuwa wanapenda, wewe upendi?
Yeah. Yeah, sasa mimi sijawahi enda nao, ila mimi nilikuwa ni mtu wa kwenda kanisani.
Ulikuwa unaenda nao, lakini wale ni marafiki zako.
Japokuwa walikuwa marafiki zangu, yes.
Kwa hiyo wanakugea stories za klabu afu unaona hapa za church.
Yeah.
Mkawa vinaumana hapo.